Kwa upande wa makao makuu, Mheshimiwa Waziri amemteua Mhandisi Gonsalves Rwegasira Rutakyamilwa kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini. Lakini pia tumemteua kaimu mkurugenzi wa idara ya usambazaji maji na usafi wa mazingira Mhandisi Mkama Bwire. Tumemteua mhandisi mwingine anaitwa Deusdedith Magoma ambaye atakuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya ufundi. Bwana Enoch Wagara atakuwa kaimu mkurugenzi wa mipango na Bi Gloria Chegeni atakuwa kaimu mkurugenzi, kaimu manager wa kitengo cha sheria na Henry Kaiza atakuwa kaimu mkaguzi mkuu wa ndani. Tumewateua mameneja wa mikoa 25 ikiacha mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam hapata kuwa na RUWASA, ile yote Dar es Salaam itakuwa chini ya DAWASA. Hatujafanya pia uteuzi wa mkoa mmoja wa Kagera, uteuzi wake utafanyika baadaye, lakini mikoa yote 24 tumeshawateua. Wote ambao wameteuliwa watapaswa kuripoti sasa kwenye vituo vyao vya kazi vipya kama ambavyo wameelekezwa kwenye barua ya uteuzi ambayo imetumwa kwao kupitia kwa makatibu tawala wa mikoa husika. Wanapaswa kuripoti kwenye vituo vyao vipya na waanze kazi hizi mara moja, hasa kazi nzima za kuanza kusimika RUWASA katika mikoa yao na katika wilaya yao. Matarajio ya serikali ni kwamba kwa kuanzishwa kwa wakala huu wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, tunatarajia kwamba sekta ya maji vijijini itaimarika na kwamba miradi ya maji itasimamiwa vizuri zaidi na kwamba hali ya upatikanaji wa maji vijijini itaboreka kama ilivyo katika upande wa miji.